Kadiri siku zinavyoendelea kwenda, inafikia wakati wanaona mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama kwa staili hiyo chama kitamshinda, na zimekuwa ni hasira kutoka kwa wananchi na wadau na wanachama kutokea chama Chadema, watu wakiona kabisa kwamba kama ni wakati wa yeye kuhama na kwenda kwenye chama cha CCM basi wako tayari. Na hii ni mara baada tu ya kuona kabisa kadiri muda unavyozidi kwenda tunakaribia kwenye uchaguzi kwa mwaka 2025, lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinakosa ushawishi, kinakosa nguvu, kinakosa swala zima la ile inspiration kwa upande wa kutengeneza hoja na zile sera za kuweza kuwakamata wananchi. Hapo ndo wadau na wanachama kutokea chama hicho wanaona kabisa kwamba kama ni kuritaya kwa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe ama ni kuhama, basi yuko huru, yani ana uwezo wa kufanya jambo kama hilo. Na kwa chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, kinamkaribisha yoyote na kinampokea yoyote ambaye ataamua kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Ndio maana kulikuwa na tetesi za kuhusishwa kwa Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuweza kuhusishwa na kuingia kwenye chama cha CCM. Kwa hiyo hata hii issue ya Freeman Aikael Mbowe kutokana pia na migogoro mizito ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, manake hata na yeye mwenyewe pia ana uwezo wa kufanya maamuzi ya kurejea na kuja katika chama cha furaha, chama cha CCM ambacho kiko na ushawishi bora na kiko na sera madhubuti za kuweza kuwafanya wananchi waelewe ni nini wanachokihitaji.